Ahlan wa sahlan. Tuko live na Facebook hapa na niko na fundi wangu hapa, mkali wa mashairi, anajiita Hassan Mafuriko. Unajua sisi wengine ni addicts wa mashairi. Asante sana kwa kunipa lights bwana Mwadzaga. Kuna shairi hapa, nasemaje ile shairi?
Nasema welcome my baby, I love you my honey.
Twende nalo brother, twende nalo.
Karibu hewe mwendani, hapa ndo kwangu nyumbani. Ingia mpaka chumbani, usikae farandani. Kaa kwanza kitandani, sema unataka nini. Welcome my baby, I love you my honey. Soda tayari mezani, nkutilie kikombeni, nikunyweshe mdomoni, ufurahike moyoni. Siku yenye na amani, yenye na nyingi thamani. Welcome my baby, I love you my honey.
Ya Rabbi.
Nataka uniamini nisemayo ulimini, usidhani ni utani, nateseka maishani.
Yalla. Vipi?
Si leo toka zamani na kutaka muhisani. Welcome my baby, I love you my honey.
Hani wangu.
Na kujuza bifulani yalo mwangu akilini, nisikiza kwa makini ujue nataka nini.
Tayib.
Jina naitwa Hasani nilojawa na hisani. Welcome my baby, I love you my honey. Mwenzio ni masikini, wengi untoa thamani, sijui utaniamini, bado kwangu umgeni. Maisha yangu ni duni, sina kazi ofisini. Welcome my baby, I love you my honey. Uwe na nyingi imani, atoaye ni Manani, agawaye rahamani, vingi filo duniani. Sikupagawe shetani, vya watu kavitamani. Welcome my baby, I love you my honey.
Ya Rabbi.
Tufunge ndoa bijani, kuite mama wa Shabani.
Asante.
Tuishi sote kwa amani, leo na kesho peponi. Tualike majirani, tutangaze redioni. Welcome my baby, I love you my honey. Umbo lako wastani, nimemaliza uneni.
Toba.
Nilivyokona machoni, nkadhani umjarumani.
Asalala.
Chochote sitokuini, takupa vilivyo ndani.
Asante sana.
Welcome my baby, I love you my honey. Yani shairi tamu tu. Anasema welcome my baby, I love you my honey. Yani nakupenda mpenzi wangu. Yani unasifiwa sifiwa, yani mtoto una shingo ya upanga, mtoto una jicho la kikombe, mtoto una pua yani mithili ya punda yani.
Macho
Punda wa kizungu, lakini unaona eh? Yani utamu. Yani kaka Mafuriko, Ningeomba tu yani tuongeze kama biti mbili hapo, yani mbili tatu yani.
Labeka.
Unajua sasa mashairi na utamu wake, na utamu hauishi. Unaona? Kwa hivyo beti mbili. Mna beti moja huko shaka? Shaka na beti moja.
Acha fundi atupatie beti bwana. Acha fundi atupatie beti.
Tunaangalia angalia lingine hapa.
Naam, kwa hakika mapenzi huwa siku zote yanafurahisha nafsi, wakati mwingine pia kuna dhiki vivyo hivyo, lakini tunakwenda nayo kama tulivyopangiwa na Mwenyezi Mungu, tukaambiwa mapenzi ni lazima yaturidhishe ndani ya nafsi zetu.
Mapenzi yana run dunia. It runs the world.
Kwa hiyo tuseme ni kwamba mambo na mapenzi yanaridhisha maisha yetu, nasi tukawa furahani. Hapa kuna shairi ambalo naweza nikasema ni wewe ulo moyoni na mwingine simuoni.
Mwingine simuoni wallahi.
Ni wewe ulo moyoni na mwingine simuoni.
Simuoni. Mwenzenu nilitungiwa beti nzuri za amani.
Asante.
Kwa kweli nilipangiwa maneno yenye thamani.
Hakika niliambiwa neno hili sikizeni, ni wewe ulo moyoni na mwengine simuoni.
Nimuoni.
Japo sijafunguliwa umenishia uzuni, maneno haya najua yatoa nyoka pangoni.
Naam, naam.
Kasema tutajaliwa muamini Rahmani, ni wewe ulo moyoni na mwengine simuoni.
Mwingine simuoni,
Japokuwa waumia usijaliwe mwendaini, utakuja furahia ujisi upeponi.
Kabisa. Ya kweli.
Na kuomba vumilia, ipo siku wajawini. Ni wewe ulo moyoni na mwengine simuoni.
Simuoni,
Muda hujapangiwa, ipo siku toamini, Mungu atakujalia, takesha sote chumbani.
Habibti.
Hata mimi naumia, nifanyeje muhisaini?
naumia, nifanyeje muisaini
Ni wewe ulo moyoni
Allah.
na mwingine simuoni,
na mwingine simuoni. Utakuja jivunia nawe uwe furahani, nyimbo nitakuimbia happy birthday my honey.
Naam. Santa.
Siku yote najua umo mwangu kifuani, ni
ni
Assalam.
wewe ulo moyoni na mwingine simuoni.
wewe ulo moyoni na mwingine simuoni,
Hai.
Warembo wa ukinyimu watoa yaliyo moyoni, na saini jitilia kitabu hicho mezani, wala sitokuzuia kama binti fulani, ni
Safi sana.
ni wewe ulo moyoni na mwingine simuoni,
wewe ulo moyoni na mwingine simuoni. Hapa ninatimitisha, nimemaliza uneni, si maneno ya kutisha, natamani ngalini.
Ah.
Njaa kwangu iweze kuisha, niwe mwepesi mwilini, ni
Santa.
wewe ulo moyoni na mwingine simuoni,
wewe ulo moyoni na mwingine simuoni.
Kijana anataka kuwa mwepesi huyo.
ni wewe ulo moyoni na mwingine simuoni, yani we nambari wani hadi tukizikwa chini.
Aha. Naam.
Tunasema shairini ni kusifu mwa fulaini, ni wewe ulo moyoni na mwingine simuoni.
Wewe ulo moyoni mwingine simuoni.
Hao ni mafundi yani wa MalengaWaKaya yani.
Magwiji wameshikana
Wengine wameshikana ndio wakati ni wakali bro.
hapa, kuna Sultani hapa, kuna kaka Kuchengwa.
Waambie salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niko hapa nimetulia tu kiasi.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Yani utamu yani. Alafu mimi pia nala yani. Nala.
Maujambo ujambo haya.
Sijambo sijambo yani. Alhamdulillah. Leo ni Friday, Ijumaa. Sasa hiyo Ijumaa ni siku ambayo tunabarizi, tunatulia, tunastarehe.
Tunatafakari na kujadiliana mawili matatu, kuweka mikakati sawa.
Tunatafakari na kupanga weekend inaendaje endaje. Unajua huu ndio uzee. Naomba nipe beti ngapi hapo? Nimeandika beti mahali, nimeandika wapi? Nipe tu hii hapa hivi.
Hili la Kidigo huko bwana.
Hiyo kidigo sasa hii hapana, kuna digo si Waswahili hapa wewe.
Leo si watu wa huko.
Waswahili sisi.
Tukifa leo tazikwa kikoani si.
Jikoni sio ta Mombasa.
Ngoja mpaka lini?
Yote kwa watu wa Mombasa.
Nasema ngoja ngoja paka lini?
Ndio nadhalilika,
Ngoja ngoja paka lini wenzio nadhalilika. Nakupenda maihani.
Lete lete mambo.
Waniacha naumbuka. Ya Rabbi. Nipe mahadhi bro.
Koje nasema ngoja ngoja hapa kalini mwenzio nalailika.
nadhalilika.
Yale mahadhi mengine yametumika sana shekhe. Tubadilishe kidogo.
Lakini ikiwa kionjo hata. Kwa kionjo.
Kwa hivyo unasemaje sasa?
Sasa tuwafungie hapa. Dakika ngapi hizi tumepiga hapa? Dakika kama zimefika 10.
Kama dakika 6 7 8
Shairi moja dakika 5, si ndio? Tumesoma mawili eh?
Ndio.
10 hapo.
Kwa hivyo mashairi kama tumesoma dakika mashairi mawili tumetumia dakika 10 hapa. Kwa hivyo zatosha. Kwa ni kionjo. Inshallah tukutane Jumapili kuanzia mwendo wa saa 3 asubuhi hadi saa 6 za mchana kwenye Radio Kaya, kituo cha Umoja wa Pwani, kwenye kipindi Maridhawa cha MalengaWaKaya. Nitakuwa naye pale Babu Nasir Mulidi, Na pia kuna sauti kadhaa za mheshimiwa
Mafuriko ama ukipenda AK kijana wa busara nisiyependa hasira.
Naona kuna watu wanauliza sasa huyo Sultan J anachungulia nini? Jamani, ningefanyaje?
Je, na yeye ni mtu wa light, anaongeza taa.
Ningefanyaje? Mi ni mtu wa light tu. Sauti yangu hii ni ya kubembeleza bembeleza usiku kuanzia saa 8 hivi.
Watu waonekane hapo.
Si sauti ya kughani mashairi mwenzenu.
Ya Rabbi.
Sasa kwa wale kina Amina Mruche, naona pia kuna binti Tungula hapa.
Sawa, Juma Salim, Masud Kobel, Juma Mwinyi, shughuli na kuona brother pale.
Wanauliza binti Ali. Jamani mko vizuri na labda tuwaulize tu kama labda wanataka iwe routine kila Ijumaa ikifika mida kama hii wapate mashairi mawili matatu.
Tatizo bora tu mafuriko patikane area. Yuko mbali.
Mi niko area tu kama bakteria, siwezi nikapotea.
Anaitwa pori la nyumbani. Lakini ana jina jipya kwa amejipa leo jina tumelikataa. Jina baya.
Hilo jina halifai.
Jina jipa.
Halifai kwa mashekhe. Kwa wengine linafaa, lakini kwa mashekhe wataalamu wa mambo kama nyinyi hapana, hatuwezi tukatumia hilo jina, litakuwa linatushikisha hadhi kidogo. Kwa hivyo
Naam, kwa al kadhalika nimerudi uwanjani na shairi ambalo mtalipata ndani ya Jumapili linasema, ndugu mkiniona kimya jueni kwamba ni jambo.
Ujueni kuna jambo.
Kwa hiyo siwezi kutulia kimya mkongwe kama mimi, pasi nikirudi nikose kuwapatia sababu ya kwangu.
ukisikia kimya kimetanda. Alafu pia tuwakumbushe tu mashabiki wetu kwamba mashairi ya Kidigo pia yatakuwepo Jumapili inshallah.
Nimeandika moja hapa linasemaje? Kibagizo kinasemaje?
Kibwagizo kinasema
Waboya, usiwaambie, usiwaambie. Unajua surprise yani hakuna kuharibu.
surprise, surprise. Lakini bonga moja la shairi, bonge moja la shairi.
Hakuna haja kuharibu utamu wakati Jumapili itafika.
Shairi limeenda shule.
Wewe tegea Jumapili Radio Kaya kitovu cha Umoja Pwani saa 3 asubuhi hadi saa 6 za mchana. Kufikia hapa nasema masalam, acha niendelee kula sapa. Mimi niko na la sapa jamani hapa, lakini unajua mambo kidogo juu jamani eh.
Bye bye.
Goodbye.